Leo nataka nikwambie kwamba hakuna hata siku maisha yataenda jinsi wewe unavyohitaji yaende kwa mtiririko. Kumbuka, safari yote ya maisha lazima kuna vikwazo, kuna mabonde, kuna minuko, kuna tambalale. Hayo yote kwenye maisha lazima uyapitie na utegemee kuyapata. Watu wengi hatufiki mbali, tunakata tamaa, hatui watu wakuu kwa sababu mabadiliko yanapotokea hatuko tayari kubadilika. Tunachoka, tunakata tamaa, tunahisi Mungu katuacha. Lakini hayo yote yanatokea ni kwamba ili ya kuchonge na kutengeneza uweze kuwa imara, ili safari yako ya mbeleni hata mapigano yaje vipi usiweze kukata tamaa. Kwa nini kila safari tunayoianza kwenye maisha tunakutana na vita? Vita inapotokea mapema, ina maana utapata ushindi mkubwa. Vita inapokuja imechelewa, ina maana utakuja kuchelewa kufanikiwa. Vita inapoisha ndo unapata ushindi. Vita ikiwa haijatokea, jua ikitokea baadaye itaharibu kile chote kilichotengenezwa mwanzo. Watu wanaofanikiwa sana ni wale watu waliopata vikwazo mwanzoni kabisa, kwa hiyo baadaye wakawa huru. Lakini wale watu ambao hawakupata vikwazo mwanzoni wamekuja kuharibika mwishoni na wamepoteza kila kitu. Chukulia mfano watu waliofilisika. Mfano, moto utokee kwenye biashara yako, uunguze duka. Ni muda gani sahihi bora biashara yako iungue? Ukiwa na miaka 25 au ukiwa na miaka 50? Kumbuka, biashara inapoungua ukiwa na miaka 25, ina maana hapa katikati una bado muda mrefu wa kujitengeneza tena. Lakini biashara inapoungua ukiwa na miaka 50, ndugu yangu, utapata lini muda wa kujitengeneza tena? Kumbuka, kubomoa au kubomoka kitu kwenye maisha yako ni rahisi, lakini kujengwa ni process, na kujengwa kunahitaji muda. Safari yako ya maisha leo, jaribu, jaribu, jaribu. Hata kama upate hasara, hata kama mambo yasifanikiwe, hata kama vita iwe kubwa, hata kama watu wasiotaka usifanikiwe wawe wengi, lakini jua hayo yote ni masuala ya muda tu. Unapoweza kutokubali watu wa kuzuia ufanikiwe, hakika utajenga gamba ngumu, ili mradi baadaye usije ukaamiwa na wala kuathirika hapa duniani. Leo maamuzi magumu yanahitajika kwenye maisha yako. Ni lini utachukua maamuzi magumu, rafiki yangu? Ni lini utaamua kufanya jambo ulilochoka kulifanya? Ni lini utafanya kitu ambacho ulikuwa unakiogopa kukifanya? Ni kazi, ni kampuni, ni biashara, ni kununua kiwanja, ni kujenga nyumba, ni kuanzisha biashara, ni kuokoka. Kuna mambo ulikuwa unaogopa kuyafanya, lakini ni ya msingi kwenye maisha yako. Leo anza kuyafanyia kazi, rafiki yangu, utaanza kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka, hapa duniani lazima uwe ni tembo. Kila unapokanyaga acha alama. Usije ukakubali kufa kama mtu wa kawaida ambaye hutoacha jina. Lazima ujue kwamba siku ukifa watu wawe na kuzungumzia kwamba nilifanya kitu fulani ambacho kimebaki za historia kubwa. Leo ukiamua kubadili mawazo yako, maamuzi yako, utabadili historia ya maisha yako. Kauli yako, ushindi katika maamuzi yako, kutokatishwa tamaa na watu waliokata tamaa, kutokubali kusikiliza sauti za kukuchosha na kukatisha tamaa. Hiyo ni tiketi yako ya kuziba kila chochote kinacholenga wewe usiwe nyota hapa duniani. Kumbuka, Yesu amekuumba ili ustawi, uwe nyota na ufanikiwe. Kwa nini tabia chafu zimekuumiza? Kwa nini tabia zisizofaa leo zimekuwa ni kiongozi kwenye maisha yako? Ni lini utaziacha ili ufanikiwe? Ni lini utaziacha ili uwe nyota? Ni lini utaziacha ili uwe mtu mkuu? Ni lini utaziacha ili ubarikiwe na Mungu na baraka zisizokwisha? Leo kubali kwamba hakuna baraka utakayoipata kama utokubali kubadili tabia isiyofaa kwenye maisha. Mafanikio ni tabia, mafanikio ni nidhamu, mafanikio ni mipango, mafanikio ni maono, mafanikio ni wazo. Hayo yote ukiyachanganya ukawa tayari kujituma na kupambana, rafiki yangu, utabadili historia ya maisha yako. Utakubali kuajiriwa mpaka lini? Utakubali wewe kuwa ni mtumishi wa watu wengine mpaka lini? Utakubali kuishi chini ya nyayo za watu wengine mpaka lini? Na wakati Mungu alikuumba uwe kichwa Ni lini utaendelea kuwa mkia na kufanyia kazi watu wengine? Kumbuka, hutowarithisha watoto wako kazi yako, hutowarithisha watu kazi ya watu wengine. Unahitaji kujua kwamba unapokuwa umeajiriwa na unafanya kazi maisha yako yote, umepoteza future ya maisha yako. Ajiriwa kwa muda, tafuta mtaji, tafuta kitu cha kufanya, tatua matatizo ya watu, utapata pesa nyingi hapa duniani. Leo kuna tatizo gani linaendelea kwenye maisha ya watu? Usipowasaidia kutatua matatizo ya watu wengine, ndugu yangu, hautopata pesa, hautopata kibali, hautopata neema, hautokubalika, hautakuwa nyota hapa duniani. Watu wengi ndio maana tumeamua kutafuta umaarufu usiofaa. Unaposti vitu vya ovyo mtandaoni, unatafuta umaarufu. Umaarufu gani huo? Tafuta umaarufu wa kutengeneza impact kubwa hapa duniani kwa kufanya kitu kinachompa Mungu utukufu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.